Karibu mwanafamilia wa HNT Media, kama ndo unajiunga nasi hapa ni HNT Media. Kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakuletea habari za michezo ambazo zinaendelea kuchomoza na ambazo zinaendelea kutokea katika anga la michezo hapa nchini Tanzania. Kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakuhabarisha habari zote za michezo. Cha kufanya wewe ni kuhakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe, lakini pia usisahau kuifuata alama ya kengele itakayojitokeza pembeni hapo. Utairuhusu kwa sababu utakuwa wa kwanza kupata habari za michezo ambazo zinaendelea kutokea na ambazo zinaendelea kuhappen. Sisi tunakuletea, wewe utakuwa kwanza kuzitazama. Lakini moja kwa moja leo tunazama katika klabu ya Young Africans ambako kumekuwa na sintofahamu katika siku hizi mbili, hasa Young Africans wanapokuwa wakipata ushindi mwembamba. Tunaweza tukasema hivyo, ushindi mwembamba ambao umekuwa unazungumziwa sana na mashabiki wa Young Africans na kutoelewa ni nini kinatokea, hasa katika mechi tatu mfululizo ambazo wamecheza na kupata alama 9 na ushindi wa mabao 4. Moja kwa moja tunazama katika mazungumzo ambayo amefanya Miguel Gamondi, hadi kocha wa klabu ya Young Africans, alipokuwa akizungumzia juu ya mchezo wa kesho ambao atakutana na Pamba Jiji ambao watakutana katika mechi ya 4 mfululizo. Mazungumzo yake yalikuwa hivi: hakuna kitu bora zaidi ya kufunga bao kwenye mchezo wa miguu. Kuna muda unaweza kufunga goli moja au usifunge kabisa. Kitu ambacho siwezi kuahidi ni idadi ya magoli. Choweza kuambia mashabiki ni kwamba tuna uhakika wa kujitoa na kucheza vizuri. Hii ni ligi. Tumecheza tuna mechi 30, tumecheza mechi 3 na tuna alama 9 na tuna furaha. Hicho alikizungumza Miguel Gamondi, lakini akaenda mbali zaidi na kuongeza, nafurahishwa na kiwango cha wachezaji wangu. Inaweza kuwa kuna nyakati mambo hayaendi sawa, lakini siangalii mchezaji mmoja mmoja, huwa naangalia zaidi matokeo ya timu. Mchezaji kuwa na siku mbaya kazini ni kawaida duniani kote na kwa wachezaji wakubwa hata huko Ulaya. Hata hivyo, naridhishwa na mwenendo wa wachezaji wangu wote. Mimi sina wasiwasi kabisa na kikosi changu. Sijui haya mnayatoa wapi. Kama kuna mtu anajua mpira hawezi kuwa na mashaka na Yanga. Nafikiri wale ambao wanajiuliza maswali watapata majibu, muda utaongea. Haya yalikuwa ni maneno machache ambayo kati ya mengi ambayo Miguel Gamondi ameweza kuyazungumza, hasa alipokuwa akifanya interview na waandishi wa habari kuelekea mchezo ambao atakutana na Pamba Jiji katika ligi ya NBC Premier League. Mambo yamekuwa mengi sana, lakini kama una maoni yako pia wewe, hakikisha kwamba una drop maoni yako hapo na wewe uweze kuzungumza ni nini unachokitazama katika kikosi cha Young Africans, hasa hapa wanapokuwa wanapata bao moja moja katika mechi ambazo wamecheza. Katika mechi tatu ambazo wamecheza ni mechi moja pekee ambayo wamepata mabao mawili. Mechi ya Kagera Sugar ndo mechi ambayo wamepata mabao mawili, lakini katika mechi ya Ken Gold na mechi ambayo wamemaliza kucheza na KMC, zote hizo Young Africans ameibuka na ushindi wa bao 1-1, lakini hicho akijamsikitisha sana Miguel Gamondi. Amesema muda utaongea, watu watapokea 5, 6, 7 muda utakaporejea, na mashabiki wa Young Africans wataendelea kuipata furaha na kuwa na imani na head coach wa Young Africans Miguel Gamondi.